Mradi yeye kafika, wanataka kitumbua chake. Sasa kisa umekilipia mahari. Sasa ikifika mahali hapo, hivi nyinyi mnapendana au shughuli ni hiyo tu? Hapa napo ni tatizo lingine linalokuja. Watu wazima lazima mkae kujua kwamba unabeba maumivu ya mwenzako, unatoa ushirikiano. Akifika amechoka, ni kweli kachoka, na wewe unashuhudia. Wewe mwenzangu ulikuwa umekaa tu kuanzia asubuhi mpaka jioni huko nyumbani, uko likizo, mwenzako ndo katoka kazini. Akifika tu wewe unaanza, akisema bwana niache nilale kidogo, si unaona huko kwenye ndege ulikuwa unafanya nini? He? Hasa hii inakaje? Mwingine labda ni askari alikuwa huko zamu, au nesi au daktari, amekesha huko, amekuja asubuhi amekukuta wewe umelala. Sasa tayari akikwambia tu mme wangu au mke wangu, yani leo najisikia vibaya, labda baadaye wewe umeshatafsiri. Si ajabu, kwa sababu wewe ndio una tabia hizo. Kwa hiyo unamvalisha na yeye. Kwa hiyo mambo haya wanandoa wasipozungumza na kubebeana mizigo na kuelewana, inaweza ikawa hata kwa wiki mkakutana hata mara mbili mara tatu ikatosha, kwa sababu mmetosheka, mmefurahia, mna amani. Sasa kwa sababu mambo haya hatuyaongelei, watu wengi wanaishia kuwaza na kukosa majibu na majawabu. Ndio sisi tunaambulia tu watoto wako mtaani, tunawakusanya tena. Ukienda nyumbani kwao walishauza nyumba, hawapo, hata hawajulikani walipo. Watoto tunabaki nao, au tukiwapeleka nyumbani wanaona tena ngumi zinapigwana, wanakimbia tena. Kwa hiyo inakuwa ni jamii ambayo kutokana na kutokuzungumza tunaona aibu, mambo mabaya yanatupiga, ikiwepo kuuana.
Okay.
Lakini wanandoa waongee tu, yani mazungumzo na muelewane na mwenzie, ndio
Kwa suluhu hapa ni mazungumzo na kila mmoja kutambua mwenzie shughuli anayoifanya, na unahakikisha kwamba kweli kama ni amechoka, unajua kabisa amechoka.
unajua kabisa amechoka. Hasa mwingine anakwambia umechoka kitu gani? Nakuja huko kwa ofisini kwako nije nikae. Hasa wewe mwenzako anaendesha ndege, wewe ndio ofisini kwako ndio kupanda ndege bure.